Bunge power. Bunge power. Mimi ile kitu nasema ni ile kusema PhD holder ametengeneza Kenya imekuwa Kenya. Ile kitu ingine nataka niambie wananchi ama waheshimiwa wote. Mimi ukiniangalia niko na macho mbili. Ukiangalia niko na mikono miwili. Ukiangalia niko na miguu miwili. Ukiangalia niko na pistol mbili. Sasa unataka kusema uwe na risasi moja na mguu moja utakuwa kiwete? Hatutaki viwete Kenya. Ile kitu ingine nataka nikwambie ni kimoja. Mzee mmoja anaitwa Raila Odinga. Ulale mzuri mzee. Huyu mzee akaleta kitu inaitwa multi party system. Saa hii unasikia watu wanataka kusikana pamoja tena turudi kwa one party system. Eti lazima Kalonzo wakule. Kama Kalonzo, kama saa hii nikiona kijana kama huyu akisema Kalonzo namhurumia. Utatoka digital uende analog. Badala kwenda analog kwenda digital mbele. Sasa mtu kama Kalonzo ukiniambia mzuri, Kalonzo ni kiongozi ndio. Nairobi County ama Nairobi ndani. Street ya Nairobi sote ni mahali gani ameweka Wakamba wako na biashara huko? Ndio uchumi ya kuja Kenya kijikuja juu. Hakuna. Sasa kama wewe ni kiongozi, wewe sema zile ng'ombe ni zetu na huna ng'ombe hapo. Kalonzo katika Kalonzo mahali ametoka, economy ya Kenya wanachangia kiasi gani? Ukiangalia kama saa hii niwaambie, mtu kama PhD holder saa hii anapeleka mayai South Africa anapata 1.5 million per day. Kalonzo anafanya biashara gani? Hiyo mayai ni yake, mayai ni yake, lakini inakuja inatoa hiyo pesa yake, haweki pesa kwa mfuko, hiyo pesa inatumika Kenya. Ile pesa inasaidia ni moja ni hii. Si tulia, hawajui hii pesa inafanya namna gani. Kuna hoteli hapa inaitwa 68 Hotel. Hiyo hoteli pesa zake za mayai zinaingia hapo, ndiyo imeandika watu wengi, na ya kwanza imeandika Wakamba wengi hapo, machefu wawili ni Wakamba, lakini hiyo pesa inaingia hapo. Kitu kingine nataka niwaambie waheshimiwa, Kenya hii kama hao wanaitwa opposition ni wanaume, kwa sababu ukiangalia mzuri, tuanzie wote wako na ubongo nusu nusu nusu, wanataka kuchanganya hiyo ubongo mpaka iwe moja, aende kukimbizana na PhD holder, na hiyo ni ngumu. Na Kenya hatuwezi toa mtu msomi, tunasomeza watoto, hatuwezi someza mtu ambaye PhD holder alafu tuende kuweka analog. Tunaenda wapi tena? Hatutaki kwenda nyuma, mahali tunataka kwenda tunaenda mbele, kwa sababu vijana sasa hivi wanaitwa Gen Z. Gen Z kama mko hamwezi sema mtu waweka mtu ambaye hajui kuandika kama mimi kwamba niko namna hii na mwili yangu, eti nisike faili naenda kutafuta kazi tukiwa na wewe. Inawezekana unipiga silabu kwa sababu unauliza kwamba ulikuwa wapi miaka yote. Kwa hivyo kama saa hii wakisema kama Uhuru, nasikia wengine wamesema na Uhuru ni sawa. Uhuru tulimweka asikilie kwa sababu ndiye alikuwa advisor ya rate ya Mjaramogi Odinga. Ndiye alikuwa advisor wake kwa sababu hiyo anaitwa doctor ya kusoma. Unasikia tena wengine wakisema eti mtu anaitwa Matiang'i eti ni doctor. Alisomea wapi doctor? Yeye amesomea pia, anasomea kitu inaitwa IT, Information Technology. Information Technology anaenda institute, ukienda enda university. Alafu unasikia anaitwa doctor. Mwingine anaitwa Kalonzo. Kalonzo alisoma university gani? Alisoma gani? University gani? Kama mimi najua saa hii, Aroya, ngoja. Kama mimi najua saa hii, ukiniuliza Ruto alisomea wapi, nakwambia ni Kamagutu Primary, Kapsabet High School, Nairobi University. Very clear, PhD holder. Sasa ukiniambia Kalonzo, alafu uniambie eti Kalonzo ni doctor. Doctor ya nini? Okay, mzuri mzuri, mtu anasema Kalonzo ni doctor. Doctor ya nini? Ruto ni doctor, Soro Chande Botoni. Kalonzo ni ya nini? Kumaanisha anatibu wanyama na mimea. Na wanyama including mimi ni mnyama pia. Kwa sababu ni doctor. Yes. Yeye akiingia kwa economy lazima atengeneze. Akiingia kwa affordable house anatengeneza. Akiingia kwa barabara anatengeneza. Akiingia kwa uwanja mbali na kanyaga anatengeneza. Sasa alafu turudi tena kuagiza. Kitu kingine mimi namaliza saa hii. Ile kitu nataka wafanye saa hii, kwa sababu wako na ubongo kidogo, mafikio yao ni kidogo, wasikana haraka haraka, hiyo tujue ni ubongo gani wanatupatia, ndio tupeleke nyumbani asubuhi, kwa sababu sisi hatuna maneno mingi. Kama wao ni wanaume, waheshimu Jaramogi na ile Odinga ako chini hapa, wameheshimu ile kitu walipigania multi party system, kila mtu akuja peke yake.
Ndio tuone kama watapata kitu. Saa hii ndio unaona wakisema, ukiona wakisema tunataka mtu atoke Mombasa, tunataka Gachagua, tunataka Sifuna, wacha nikwambie leo tena. Sifuna hiyo tuliweka, Sifuna ni wa UDA. Ila tu ile kitu tunataka awasambaze hivi na hivi na hivi na hivi, baadaye waje kuanzisha. Ile kitu hamjui ni kimoja. Sifuna ile kitu walikuwa wanataka waandike, ile vitu walisimama kusoma wakaweka pamoja, ndio Sifuna alisema wale nikae kando, Ruto akitibidi akitekeleza ile maneno yote turudi kwa nyumba. Sasa tunasikia mtu akisema mimi ndio Sifuna, na wewe unaitwa nani? Eh? Kwa hivyo Mr. Speaker, ile kitu nawaambia saa hii opposition kama iko Kenya inajiita opposition. Raila alikuwa peke yake na hakuna siku Raila alikuwa anakusema eti fulani akuje, fulani akuje. Kila mwaka hii yote yote ilikuwa. Alafu ukisema Kalonzo, sikiza wananchi. Kalonzo, mtu anasema Kalonzo ni mzuri. Ukiuliza Kalonzo, hii china watermelon ilitoka kwa nini? Watermelon ilikuja kwa sababu hana msimamo. Ndani yako ndani na nani iko nje. Kalonzo, Kasongo wenye Kasongo ni mwimbaji, alikuwa anaimba wimbo mpaka kwa Kenya wakacheza mpaka akatoka chaso. Kwa sababu hakuna mahali alitoka.
Asante.
Halafu ukisema